Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Hapo masala yamekwisha. Kisha akazungumza masala mengine sasa, akasema wala budda min ta'yini, wala hakuna budi kuainisha. Wala budda min ta'yini, wala hakuna budi kuainisha. Man yaqa'u alayhi al-aqdu, yule ambaye inatuka kwake yeye kifungu cha ndoa. Wala budda, wala hakuna budi min ta'yini, kuainisha. Man yaqa'u, yule ambaye inatuka alayhi, kwake yeye, al-aqdu, kifungu cha ndoa. Kwa maana yule ambaye anayeoa lazima ainishwe, kwa maana aitwe fulani bin fulani, sawa, nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani. Yule muoaji lazima aainishwe na yule muolewaji lazima aainishwe. Fala yasihu, haitusihi ndoa kwa kusema zawajtuka binti, nimekuozesha binti yangu, wala hu ghairuha, na ana yeye binti mwingine, ana mabinti watatu, alafu siku ya ndoa akasema nimekuozesha binti yangu. Binti gani? Kama je ana binti mmoja, basi itafaa, kwa sababu hatakuwa na binti isipokuwa ni huyo huyo. Tayib, hatta yumayizaha bismiha, mpaka ampambanue kwa jina lake, au wasfiha, au wasifu wake. Hatta yumayizaha bismiha, mpaka ampambanue kwa jina lake, au wasfiha, au wasifu wake, kwa kusema nimekuozesha Aisha bintu fulani, Aisha bintu Abdullah, Aisha bintu fulani, au wasfiha, au kwa wasifu wake. Mfano ana watoto watatu, akaamua tu kusema nimekuozesha yule binti yangu mnene, na ikaa katika watoto wake mnene ni mmoja, wengine wote vimbaumbao mbamba. Nimekuozesha yule binti yangu mwenye mwanya. Akasema hivyo hivyo mbele za watu, nimekuozesha yule binti yangu mwenye mwanya. Afaka tule hivyo hivyo, itafaa. Itokee mtu mmoja afanye hivyo kwenye ndoa, watu wajue kwamba hii inafaa, sawa. Kuna baadhi ya vitu vinabakia kwenye vitabu tu, lakini havifanyiwi kazi. Sasa madamu tumesoma, mfano wewe unamuozesha dada yako, nimekuozesha dada yangu ambaye ni salafi. Sema dada yako wote mahizbi na watu wa bid'a, madada zako wote wamepinda, wote wamepinda. Nimekuozesha dada yangu ambaye ni salafia, ndio nimekuozesha hivi. Kwa hiyo wataingia madada zako, watatoka madada zako wote ambao sio masalafi. Kwa hiyo itafaa kuozesha kwa kuainisha jina au nini au wasifu, itafaa wala hakuna shida, kwa sababu lengo ni kuainisha yule mwanamke anayeolewa. Wala budda aidan, wala hakuna budi vile vile, min adami, kukosekana. Hii katika masharti ya ndoa ya wanasema ahlul katika masharti ya ndoa. Wala budda, wala hakuna budi, aidan vile vile, min adami, kukosekana, almawani'i, vizuizi, bi ahadi azawjaini, kwa mmoja ya wanandoa wawili. Wale wanandoa wawili wale wanatakiwa kusiwe kuna kizuizi baina yao kinachowafanya wao wasioane, kwa sababu si kila mwanamke unaruhusiwa wewe kumwoa. Wa hiya almadhkura, na hivyo vizuizi hivyo, wa hiya almadhkura, navyo ni vyenye kutajwa, fi babi almuharramati fi nikah, katika mlango unaoelezea Wanawake walioharamishwa kuolewa. Na ndio mlango unaofuata sasa. Sawa, babu almuharramati fi nikah, mlango unaoelezea wanawake walioharamishwa kuolewa. Babu ndio tunaingia hivyo moja kwa moja. Mkafikiri kuna mukaddima mwingine. Wahia nao navyo vizuizi hivyo, almadhkuratu ni vyenye kutajwa, fil babi almuharramati fi nikahi, katika mlango unaoelezea wanawake walioharamishwa kuolewa. Wahunna, na hao wanawake hao kismani, wapo katika vigawanyo viwili au katika aina mbili. Muharramatun ila al-abad, walioharamishwa milele, yani hao tokea watakapokuwa hai mpaka watakapokufa, haramu wewe kuwaoa, haramu moja kwa moja kuwaoa. Wa muharramatun ila al-abad, na walioharamishwa kwa ukomo, ila amadi, walioharamishwa kwa ukomo, kwa maana ule uharamu ule una ukomo wake, sawa. Au wanasema walioharamishwa kwa muda, wengine wanasema walioharamishwa kwa kufikia mwisho, kwa maana ule uharamu ule una mwisho wake, baadaye anakuwa ni halali wewe kumuoa. Falmuharramat ila al-abad, wanawake walioharamishwa kuolewa kwa umilele, sab'un minan nasab, ni wanawake saba wanaotokana na nasabu. Sawa, sab'un minan nasab, ni wanawake saba wanaotokana na nasabu. Yani kilichozuia wewe kuwaoa hao wanawake ni wewe, wao ni nasabu yako. Wao ni nini? Ni nasabu yako. Wahunna, na hao wanawake wa kwanza akasema al-ummahatu, ni mama au mamama, si wingi huo, ni mama au mamama. Sawa sawa, ni vipi? Mamama, sababu wengi. Al-ummahatu, mama. Wa in alauna, na kwenda juu. Kwenda juu na kusudiwa nani hapa? Bibi. Kwani mama mzaa mama, mama mzaa mama mzaa mama, mama mzaa mama, hivyo hivyo na kwenda huko, sababu wote wale ni mama. Kwa hiyo mama yako mzazi wewe huruhusiwi kumuoa milele. Kwa nini huruhusiwi kumuoa mama yako mzazi? Si mama yako tena. Ushaelewa? Sababu asili unasema mtoto hachangii tupu na mzazi wake, yaani hawezi kuingilia tupu ya mzazi wake, wala mzazi haingilii tupu ya nani? Ya mtoto wake, wala mtoto hawezi kuchangia tupu na nani? Na mzazi wake, kwa maana yeye akaenda kumuoa mwanamke ambaye baba yake aliwahi kumuoa. Hiyo kitu haipo katika dini, sawa? Na hii ni kwa ajili ya nini? Kuchunga heshima ya uzazi. Kwa hiyo huwezi kumuingilia mama yako wewe, haramu milele na milele. Ukimuingilia wewe unauawa. Sheria dini ya Kiislamu, hukumu yako ni kuuawa moja kwa moja. Yaani wewe hata kama wewe haujawahi kuoa au kuolewa, si ndio? Ukikamatwa umemwingilia mwanamke ambaye ni haramu kisheria kumwingilia, wote wawili mnauawa, wote wawili mnauawa, sababu mmefanya jarima moja mbaya sana ambayo ikiachwa shetani anaweza akawaingilia watu wakaona jambo la kawaida, acha na mimi nifanye kidogo. Kwa hiyo ni jambo moja baya sana. Walbanat, mwanamke wa pili, albanat, watoto wa kike, wa in nazalna, na kwenda chini, sawa, na kwenda chini, kwa maana watoto wa kike ataingia nani hapa?
Mtoto wako wewe wa kike uliyemzaa, na watoto wa mtoto wako wa kike, na watoto wa watoto wa mtoto wako wa kike, hivyo hivyo na kushuka chini, kwa maana wajukuu zako. Walau min banati binti, japo ni katika watoto wa binti, wale ni watoto zako pia wewe. Kwa wanawake, mwanamke wangapi huyo? Wa pili. Wal akhawatu mutlaqan, na dada kwa hali yoyote, dada zako wote haramu kuwaoa. Kwa maana pataingia dada baba mmoja mama mmoja, ataingia dada baba mmoja mama mbalimbali, na ataingia dada mama mmoja baba mbalimbali. Dada yako, maada huyu ni dada yako, ima imechangia baba na mama, au imechangia baba peke yake, au imechangia mama peke yake, haramu kumuoa milele. Wa banatuhunna, na watoto zao. Watoto wa nani? Watoto wa dada ambao wanakuita wewe mjomba, wote hawa ni haramu kuwaoa. Banatuhunna, watoto zao wa kike haramu, kwa sababu wale ni watoto zako wewe. Wa banatul ikhwa, na watoto wa ndugu wa kiume, kaka zako, kwa hali yoyote, kaka, baba mmoja, mama mmoja, baba mbalimbali, hivyo hivyo, baba upande wa baba, upande wa mama, maadamu hawa ni watoto wa ndugu yako wa kiume, wewe ni haramu kuwaoa. Wal ammat wal khalat, na al ammat mashangazi ambao ni ndugu wa baba, wal khalat na ndugu wa mama, wale mama wadogo na mama wakubwa. Al khalat mama wadogo na mama wakubwa. Lahu, wa huyo mwanaume sawa, au li ahadi usulihi, au wa mmoja wa wazazi wake. Lahu, wa huyo mwanaume, kwa maana tukisema wa huyo mwanaume, shangazi yako wewe, au shangazi yako wewe na mama yako wewe mdogo na mkubwa, sawa, huruhusiwi kuwaoa. Au shangazi wa baba yako, yani baba yako ana shangazi yake, sawa, au mama yako ana shangazi yake, baba yako wewe ana mama yake mdogo na mama yako wewe ana mama yake mdogo. Wale mashangazi wale na mama wadogo wale wa mmoja wa wazazi wako, haramu kuwaoa. Hawa ni wanawake wangapi hawa? Saba. Haramu kuwaoa milele na milele. Wa sab'un min ar-radhaa, na wanawake saba kutokana na kunyonya. Wanawake saba kutokana na nini? Na kunyonya. Sababu ya wewe kutokuwaoa ni kule kunyonya kwao. Nadhiru almadhkurati, mfano wa wale ambao wametajwa. Nadhiru almadhkurat, mfano wa wale waliotajwa. Hapa ni mwanamke mmoja anakusudiwa, sawa, sio wanawake wengine 14. Yani saba jumlisha saba atakuwa ngapi? 14. Mwanamke mmoja anakusudiwa. Yani mfano tukianzia sehemu ya kwanza, mama wa kunyonya. Mama wa kunyonya, ina maana sio nasabu tena hapo, hiyo sio nasabu tena. Wewe kuna mwanamke alikunyonyesha, kuna mwanamke kipindi ulipokuwa mdogo alikunyonyesha wewe. Na hapa pana maelezo marefu ahlul ilmu wameyatoa, ni mnyonyo wa sampuli gani na ni kunyonya mara ngapi? Tutakuja kusoma huko mbele masala ya arradhaa, masala ya kunyonyesha, sawa. Na vile vile maziwa ni ya nani? Kwani maziwa ni ya mwanamke au ni ya mwanaume? Kusema maziwa ni ya mwanaume, maziwa sio ya mwanamke.
Mwanamke ndiye anayemiliki maziwa. Ikiwa yule mwanamke yuko ndani ya ndoa, yale maziwa yanamilikiwa na mwanaume. Ndio maana ni haramu yule mwanamke kumnyonyesha mwanamtoto wa aina yoyote mpaka aombe ridhaa kwa nani? Kwa mume wake, sababu yale maziwa ndio anayamiliki. Na ndio maana hukumu hii itamhusu mpaka yule baba, atakuwa ni baba wa nini? Wa kunyonya, kwa maana yeye ndiyo mke wa yule mwanamke ambaye wewe ulikuwa unakunyonya kwake. Vile vile dada wa kunyonya ni dada gani? Dada wa kunyonya ni yule mwanamke ambaye mmechangia naye ile ziwa, atakuwa ni dada wa kunyonya, kwa maana wewe ulinyonya kwa yule mwanamke na yule mwanamke naye pia ulimuoa, au yule mwanamke naye pia alinyonya kwa huyo mama. Sasa mamoja ni mtoto wake wa kuzaa, sawa, au sio mtoto wake wa kuzaa, lakini ulinyonya naye pamoja, anakuwa ni dada yako yule, uruhusiwi kumuoa, sawa. Vile vile al-akhawat, binti, al-akhawat ndio madada na albanat ni binti, wa banatuhunna na kuendelea. Yani muhimu ya kwamba kuna kile kipengele ambacho tumekisoma hapa, hawa wanawake saba, sababu si nasabu, ndio wewe ondoa nasabu, weka kunyonya katika wale wanawake wote saba. Wa arba'u min as-sihri, sawa. Wa arba'u min as-sihri, na wanawake wanne ni kutokana na ukwe. Ukwe yani kwa maana kuoa au kuolewa. Wa arba'u min as-sihri, na wanawake wanne kutokana na ukwe, kwa maana wale ni wakwe zako. Wa hunna, na wao ummahatu zawjat, ni mama wa wake. Ummahatu zawjat ni mama wa wakwe wa mke. Wa in alauna, na kwenda juu. Hapa tukimaliza hapa tutatoa maelezo kidogo, sababu hapa panachanganya sana, hasa katika jamii tulizokuwa nazo. Ummahatu zawjat, mama wa wake, yani mama wa mke wako. Wa in alauna, na kwenda juu, kwa maana bibi wa nani? Wa mke wako. Wote wale ni haramu kuwaoa. Wa banatuhunna, na watoto zao, watoto wa kina nani? Watoto wa mke. Wewe umekwenda kuoa yule mwanamke uliyemuoa, umemkuta ana watoto wake wa kike. Baada ya wewe kumuingilia mama yao, sawa, uruhusiwi tena kuoa wale watoto, hata kama utamwacha siku hiyo hiyo. Wale watoto uruhusiwi kufanya nini? Kumuoa kwa ile ile kaida, mtoto na mzazi hawachangii tupu. Wa in kana idha kana kad dakhala bi ummahatihinna, pindi atakapokuwa amewaingilia mama zao. Idha kana kad dakhala bi ummahatihinna, pindi atakapokuwa amewaingilia mama zao. Wa zawjatul abai, na wake wa mababa. Wa zawjatul abai, na wake wa mababa. Baba yako wewe ana mke wake ambaye si mama yako. Baba yako wewe ana mwanamke, ana mke ambaye si mama yako, lakini ni mke wake yeye, amefunga naye ndoa. Je, kama ni hawara yake, si mke wake, hawara yake, je, itafaa na wewe kuna kumuoa? Ahlul ilmu wamekhtalifiana. Kuna naona kwamba inafaa kwa sababu ile si ndoa. Nisema kilichokusudiwa pale ni kuingilia na sio ndoa. Sawa, sababu ile aya imekuja wala tankihu ma nakaha abaukum, msiwaoe wanawake waliowahi kuolewa na baba zenu. Tafsiri hii sema sio msiwaingilie wanawake waliowahi kuingiliwa na baba zenu. Sasa hii tafsiri ya pili hii, msiwaingilie, sawa, Ina maana ya kwamba ahlul ilm wakasema mamoja baba yako alimuingilia kwa halali, sawa, au alimuingilia kwa haramu, maadamu tupu zao zimeshakusana, haramu ni kuchangia tupu na babako, sawa. Tayeb. Kwa hiyo zawjatul aba, na wake wa mababa, wa in alauna kuna juu, wa zawjatul abna, na wake wa watoto, wake wa watoto. Wewe na mtoto wako, mtoto wako ameoa mwanamke, yule mwanamke yule wewe ni haramu kumuoa milele. Hata mtoto wako atamwacha, haramu kumuoa milele, na haramu kumuoa milele. Wa in nazalna, na kwenda chini, min nasabin au radha, kutokana na nasabu au kunyonya. Kisha baada ya hapo akataja aya sasa, akataja aya ambazo inshallah hizi aya tutakuja kuzisoma kesho zote kwa urefu. Hapa aya ametaja kwa ufupi, lakini inshallah tutafungua msahafu tutasoma zile aya zote kwa urefu inshallah katika darasa yetu ya kesho. Kwa ukiangalia wanawake saba ukijumlisha na hawa wanawake wanne wanakuwa wanawake wangapi? 11. Ukijumlisha na yule mwanamke mmoja wa kunyonya wanakuwa wanawake 10 na ngapi hao? 12. Alafu na mwanamke mmoja anakuwa ni wa 13. Na kuna mwingine ni haramu kumuoa kwa ajili ya heshima tu basi, ambaye ni mmoja tu, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale hawaolewi kwa sababu ya heshima, si kwa sababu ya hii aya. Sawa? Jumla wanakuwa wanawake wangapi hao? 14. Hao ndio wanawake ambao ni haramu sisi kuwaoa milele. Waliobakia wote tunaoa, wote tunaoa. Sasa hapo ndo kuna mzozo. Tutawataja baadhi ya wanawake baada ya adhana, sawa? Kwa lengo la kuzindua tu huyu ni halali kumuoa, lakini usiende kumuoa, utatuletea shida. Sababu hawajui. Utafanya mambo ambayo katika dini yanaruhusiwa, lakini watu ni wajinga. Utafanya dini itukanwe sababu ya jambo lako wewe moja. Katafuta mwanamke mwingine uoe, kwa lazima umuoe huyo. Paadhinie, kisha baada ya hapo tutatoa hiyo mifano kidogo kumalizia darasa letu. Naam. Mfano, mimi nina ndugu yangu, imma tunachangia wazazi au tunatofautiana katika wazazi. Mimi nikaenda kuoa katika familia fulani, sawa. Huyu ndugu yangu mimi sasa, je, anaruhusiwa kuna kumwoa mama mkwe wangu? Yule mama mkwe wangu mimi sasa, mimi si haramu kumuoa. Mdogo wangu au kaka yangu akaenda kumuoa, inaruhusiwa ama hairuhusiwi? Inaruhusiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye hana kizuizi cha kisheria, hana kizuizi cha kisheria, anaruhusiwa kwenda kumuoa. Lakini je, ndugu yangu mimi, mdogo wangu au kaka yangu akitoa kwenda kumchumbia mama mkwe wangu, atakubali yule mama mkwe? Hawezi kukubali. Kwa sababu katika jamii inaonekana ya kwamba wewe ukishaenda kuoa ile familia, sawa, kama vile ile familia ina ndugu na familia yako, na wala haina undugu wala haina ujamaa. Wewe una undugu na wewe tu basi, ule kwenda kuoa peke yako wewe na wazazi wako, bali baba yako wewe. Sasa baba yako wewe aliyekuzaa, mama yako kafariki, sasa akatoka kwenda kumuoa mama mkwe wako, kuna tatizo. Baba yako akaenda kumuoa mama mkwe wako, au mama mkwe wako Akaolewa na nani? Na baba yako. Hakuna shida. Kwa sababu ukimtafuta katika wale wanawake 14 haingii, hayupo, hajatajwa. Lakini ukilifanya hilo utaonekana una laana. Kutokana nini? Laana. Haya, mwanamke mwingine ambaye katika jamii kuna utata sana kwenda kumuoa kutokana na hali ya ujinga ni mke wa babako mdogo au babako mkubwa. Baba yako mdogo au baba yako mke wake, inafaa kumuoa? Haifai? Inafaa, kwa sababu hakutajwa kwenye wale wanawake. Baba yako mdogo kaoa mwanamke, si ndio? Kaacha, unaona kumuoa wewe. Au kafa, unaona kumuoa wewe. Au mke wa mjomba wako, mjomba wako kafariki, au mjomba wako amefanya nini? Amemwacha mke wake, unakwenda kumuoa wewe. Lakini atakubali? Hawezi kukubali. Na utaanzaanzaje kwanza? Mkaza mjomba, si ndio? Unamwita. Kwamba sasa mkaza mjomba nataka nikuoe mimi. Una laana nini wewe? Hao ndio dini yenu inawafundisha hivyo. Sasa wakati wewe mimi nakata, mimi nimeolewa na mjomba wako. Sawa, mjomba shafariki. Mjomba amekuacha, njoo nikuoe mimi. Watoto wote wa ndugu wa wazazi wako halali kuoa bila wasiwasi. Watoto wote wa ndugu wa wazazi wako, yani kwa maana wazazi wako wenyewe wana ndugu zao, wana ndugu wa kike na wa kiume, wale watoto zao wote ni halali wewe kuwaoa. Kwa maana mtoto wa shangazi, mtoto wa baba mdogo, baba mkubwa, mtoto wa mjomba, sawa, mtoto wa mama mdogo, mama mkubwa, watoto zao wote ni halali kuwaoa, wote halali kuwaoa. Na inafaa kuwachanganya katika ndoa moja, inafaa kuwachanganya katika ndoa moja. Kwa mfano, mke wa kwanza akawa ni mtoto wa shangazi yako, mke wa pili akawa ni mtoto wa babako mdogo, mke wa tatu akawa ni mtoto wa mjomba wako, na mke wa nne akawa ni mtoto wa babako mdogo. Inafaa. Kwa nini? Kwa sababu wao wanaruhusiwa kuoana, na kipengele cha kisheria cha kujua ni yupi mwanamke ambaye itafaa kumuunganisha katika ndoa moja au haifai. Wewe mchukue ule mke uliyekuwa naye, sawa, na yule mwanamke ambaye unataka kumuoa, alafu mbadilishe mmoja awe mwanaume. Je, anaruhusiwa kumuoa huyu? Akiruhusiwa tu basi inafaa kuwachanganya katika ndoa moja. Kama hawaruhusiwi basi haifai kuwachanganya katika ndoa moja. Kwa hiyo inawezekana wewe unatafuta mke wa pili, sawa, kamtafuta mtoto wa mama mdogo muoe. Inawezekana, inafaa. Au yule mke wako yule, sana ndugu zake anao watoto wa shangazi, watoto wa mjomba, mwambie nitafutie mmoja kule nioe. Haya, mwanamke mwingine ambaye inaruhusiwa kumuoa ni mwanamke gani ambaye katika jamii kidogo ana utata utata? Mke wa shekhe, si ndio? Mke wa shekhe. Kuna baadhi ya watu wanafikiri wakiwa mashekhe hawaolewi. Shekhe kaacha, unakwenda kuoa. Sasa inakuwa kuwaje? Wewe shekhe wako si kaacha, unakwenda kuoa. Sababu yeye sio mtume. Mke wa mtume tu ndio haruhusiwi kuolewa, lakini mke wa shekhe anaolewa. Shekhe amekufa, tunaoa mke wake. Mshaelewa? Wala hakuna shida. Ustadhi naye akiacha tunaoa, wala hakuna shida. Sasa kama yeye atakasirika, atanuna, atajaza mwenyewe. Lakini haya mambo yote tuliyoyaeleza yanahitajia elimu. Sawa? Yanahitajia nini? Elimu. Itolewe elimu, watu waelewe, watu wafahamu. Wakishafahamu basi hakuna uzito.
Jambo likitanguliwa na elimu mara nyingi huwa halina uzito kutekelezwa, lakini sasa likitanguliwa tu ujinga, watu hawawezi kuelewa, watu wafundishwe. Na ili elimu ifike ni watu kuzungumza haya mambo mara kwa mara. Hata katika hutuba ya Ijumaa tunaweza ukaamua tu katika hutuba ya Ijumaa ukazungumza wanawake wanaofaa kuolewa na wasiofaa kuolewa, na ukawataja wote kwamba hawa wote nafaa kuwaoa. Watu wakatoka kwenye hutuba ya Ijumaa hapo vichwa vinawauma, mambo gani bwana? Hakuna mambo ya kuzungumza kwenye hutuba, kuzungumza mambo ya kuona wana. Sasa wewe ukamwoe mama mkwe wangu wewe, na mko wako, kwani una tatizo gani? Haya, tuishie hapa.